Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, ameweza bwana kuachiwa kutoka polisi, ambako tumeweza kuwaletea story bwana kwamba Harmonize kule Kenya bwana ameweza kukamatwa na jeshi la polisi, na Eric Omondi akaja akasema Harmonize bwana amekamatwa kwa sababu kuna show ambazo alikuwa anatakiwa afanye lakini hajafanya. Pesa ameshapata, ameshapewa, lakini hataki kurudisha zile pesa na show hataki kufanya. Sasa Harmonize bwana baada ya kutoka polisi amefanya interview na amezungumza kila kitu mpaka issue nzima ya Eric Omondi kudai amepigwa ngumi ya mdomo na Harmonize. Harmonize ameweza kuelezea kila kitu, hajaacha hata chembe. Kwanza Harmonize anaanza kwa kusema kwamba yeye ameitwa polisi kwa sababu alikuwa anataka kutoa ufafanuzi au alikuwa anatakiwa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye klabu ya kwanza, ambapo Harmonize anadai kwamba contract yake ilikuwa ni yeye kutokea pale ni meeting and a greeting, manake anatokea pale yani kama vile tulikuwa tunasema ni special appearance, au sio? Ya kwamba anatokea na wasalimia mashabiki nini, au sio? Alafu baadaye anaondoka. Sasa anadai kwamba hiyo ndio ilikuwa contract yake, lakini kuna watu ambao tayari walikuwa wameshafunga contract wao pamoja na yule mwenye ile club, by the way inaitwa Captain. Baada ya kufunga naye mkataba, wale watu wengine sasa tofauti na wale ambao walifunga mkataba wa special appearance na Harmonize, anadai miaka 2 nyuma iliyopita, lakini kwa sababu ya corona na nini wakawa wameahirisha hilo zoezi, so wamekuja kufanya sasa hivi. So wale watu wapya ambao walifunga mkataba na yule mwenye ile club ndo waliomuingiza chaka yule mwenye club kwamba Harmonize atakuja hapa na atafanya show, lakini kumbe Harmonize contract yake yeye ilikuwa ni kwenda pale na kufanya special appearance. Sasa baada ya hicho kuwa kimetokea, mashabiki wakawa wamepagawa, wakawa wamefanya fujo kwa sababu wao walikuwa wanatakiwa wapewe show na sio Harmonize kujitokeza na kuwasalimia tu then akaondoka. So anasema hakuna uwezi kuonana na watu kasalimiana nao kwa nusu saa, Harmonize anadai. Kwa maana yake kitendo cha yeye kuonekana pale na kushuka baada ya dakika 1 na sekunde 40 au dakika 2 ni kwa sababu contract yake ndio ilikuwa inasema hivyo, ni kuonana na mashabiki na kuwasalimia then imeisha. Unaona bwana. Lakini sasa Harmonize kwa kila ambacho kiliweza kutokea ndo kikamfanya sasa mpaka akaitwa polisi kwamba aelezee imekuwaje, mbona watu wanalalamika na fujo ikatokea. Sasa pia ameweza kueleza pia kwamba inavyoonekana watu wanachanganya sana kuhusiana na issue nzima ya special appearance pamoja na show. Yeye Kenya kwenye zile club zote ambazo ameenda kule ni kwa sababu ya special appearance, lakini sasa kwa vile watu wanataka aimbe, basi anasema kuanzia leo hatafanya tena special appearance bali atafanya show. Ndio maana sasa amesema baada ya hapo maana yake anaelekea Mombasa. Sasa hivi alikuwa Nairobi, kwa maana yake anaelekea Mombasa ambako atakuwa pia leo na show sasa kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa ameenda kule kwa lengo la special appearance, lakini mashabiki wanavyoonekana hawataki hiyo special appearance, wanataka aimbe. Kwa maana yake ataimba sasa, sio mbaya, kwa sababu anasema anataka kuwaridhisha mashabiki zake na asiwakere. Sasa swala zima la Eric Omondi kupigwa ngumi na Harmonize, Harmonize anasema kwamba Eric Omondi baada ya mimi kuwa nimefunga huo mkataba wa kwamba nitakuwa Kenya na nitakuwa na special appearance, Eric Omondi alitaka awe na mimi kwenye hizo club zote ambazo nitakuwa naenda. Kwa hiyo akaniomba kwamba bwana anataka ni support. Mimi nikaona Eric Omondi ni mkubwa kwenye game na nini, alafu kule nyumbani na nini, so akiwa na mimi sio mbaya. So akawa amemkubalia Eric Omondi. Sasa baada ya kumkubalia Eric Omondi bwana, kumbe Eric lengo lake lilikuwa ni kutaka kuchukua pesa sasa, kwa sababu yeye akionekana yupo karibu na Harmonize, manake watu watakuwa wanakuja wanamlipa yeye pesa, alafu anawaambia mtu yoyote ambaye anamtaka Harmonize kwa Kenya, manake wataona okay, Eric Omondi yupo karibu na Harmonize, kwa manake tukimfuata Eric Omondi tunaweza tukampata Harmonize. Kwa hiyo Eric Omondi akawa amecheza hiyo akili kwa haraka haraka. So unaambiwa kwamba Eric Omondi alianza kukusanya pesa nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti wa Kenya ambao wanamtaka Harmonize aende kwenye Issue zao ambazo maybe wanazitaka, klabu, show na nini na vitu kama vile. So Eric Omondi akawa anaenda kula, anachukua kipunga, anachukua kipunga, anachukua kipunga kwa sababu tu ameonekana yupo karibu na Harmonize. Sasa Harmonize bwana, baada ya kugundua hilo na akawa anafuatwa na watu, anaambiwa bwana, wewe sikiliza, kesho utakuwa kwetu, Eric Omondi tumeshampa hela. Anashangaa, anasema Eric Omondi amepata hela, amechukua hela kivipi? Unajua zile. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kuwa consult wale ma manager wa Harmonize wanamconsult Eric Omondi. Sasa hicho kitu bwana kikaonekana Harmonize kimeweza kumkera sana, na huenda ndo ikawa sababu ya Harmonize kumpiga ngumi ile ya uso Eric Omondi, lakini yeye anadai kwamba hajapiga mtu. Unaona, hajapiga mtu kwa sababu Eric Omondi anadai amepigwa pale mbele ya mapolisi kwenye kituo cha polisi. Harmonize anadai kwamba hivi unaweza ukawa ni kichaa, unaweza ukawa ni mpumbavu kweli upige mtu mbele ya polisi, eh? Polisi alafu akuangalie tu, inakuwaje hiyo? Kwa hiyo ameweza kukanusha hiyo swala kwamba bwana yeye hajampiga Eric Omondi, bali Eric Omondi bwana ni issue zake tu za utapeli ambapo alikuwa anataka kuwadhulumu watu, so amechukua pesa za watu tofauti tofauti eti, kwa sababu tu ameonekana yupo karibu na Harmonize. Kwa zile zote mpaka kuja Tanzania, Harmonize alimuita njoo sasa na nini, kwa sababu unataka kuwa na mimi kwenye hizo special appearance ambazo nitakuwa naenda kwenye clubs tofauti tofauti, basi njoo Tanzania tule tupate chakula na nini, alafu then tutakuja sasa twende tukapange mipango tuanze sasa kutembelea kwenye hizo clubs. Kumbe Eric Omondi bwana yeye alikuwa na issue zake zingine. So ndo hivyo kitu ambacho ameweza kukielezea Harmonize, lakini anadai kwamba yeye hajawekwa polisi na hana kosa lolote, ila tu alikuwa ameitwa ile kuelezea misunderstanding ambayo iliweza kutokea mpaka watu wakaweza kufanya fujo kwamba kwa nini apande jukwani ndani ya dakika 2 alafu ashuke wakati amepata pesa. So akasema contract yake yeye ilikuwa ni ya special appearance na sio show. So watu watofautishe kati ya kufanya ile special appearance pamoja na mtu kuperform show, au sio? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.